Yake ni kwa mama yake. Nimefika sijafika? Hata du hata du hapa nyumbani, si mimi ndio wa Captain Mithika Linturi ako nyuma sana. Haya, wacha tumkaribishe.
Naivasha oye! Kasongo aende asiende? Lakini lazima tumpute kwa sababu fulani, si ni kweli? Kama vile tumesema, Kasongo amechukua vijana wetu, kina mama, wazazi wote wanalia wakishindwa watoto wao wako wapi. Wameuawa kule Ukraine na Russia wakipigana. Serikali ya Urusi inalipa kila mmoja milioni 7, na hii tunajua hii pesa inaenda kwa kampuni moja ya insurance ambayo mwenyewe tunamfahamu. Ndio wazazi hapa Kenya wawezi kuambiwa ukweli kwamba watoto wao wamekufia kule Urusi. Kasongo asiende, aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Alafu tumesema hivi karibuni, kama Kasongo vile umesema watoto wetu wapigwe risasi mguu, wewe utuambie unataka tukulipe pesa ngapi, utupatie wako moja tuue na tukulipe. Harambee! Harambee! Tumejua ya kwamba Kasongo ameuza nchi ya Kenya, kwa sababu kuuza pasipoti ya Kenya ni sawasawa na kuuza citizenship ya Kenya. It cannot be that somebody is registered as a passport holder of Kenya who does not have an ID card. Hiyo ID card ni ya taifa la Kenya. Kwa hivyo tunataka Kasongo atuambie wale wa Sudanese majambazi ameandikisha hapa Kenya ni wangapi, ndio sisi tukimfukuza nao pia tuwafukuze warudi kwao Sudan. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Naivasha.
Asante. Tuko na Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Naivasha. Haya, asante. Naivasha, hamjambo? Hamjambo tena. Haya, ngoja tusikizane tafadhali. Ngoja, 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 ngoja. Haya. Harambee! Harambee! Tuko pamoja, na munisikize kwa dakika moja. Wananchi, nawaomba tafadhali, Naivasha hii vile tulivyo hapa ndiyo sura kamili ya Kenya. Kila Mkenya ako hapa. Wakati huu wa uchaguzi, tunataka kuwaeleza serikali, sisi hatutakubali kugawanywa. Tunataka kukaa pamoja kama wananchi wa nchi moja na mapenzi. Mmekubaliana? Na tena pia mimi naunga mkono yale ambayo yamesemwa kuhusu haya mashamba ya serikali, wakubwa wa serikali wamechukua, na ninaahidi kwa niaba ya wale wengine tuko nao hapa kwamba ikifika wakati huo tukichukua serikali, tuta cancel allocations hizo zote, mashamba yarudie wenyewe. Mnakubaliana na mimi? Tatu, tunataka kubadilisha uongozi wa nchi hii kwa sababu kazi ya kuongoza na kupanga maendeleo imewashinda. Sababu tuko na shida kwa elimu, kweli ama uongo? Tuko na kweli ama uongo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba ni wakati wa kubadilisha hawa waende kabisa kabisa kabisa?
Harambee! Na viongozi wengi wa chama chetu cha Jubilee wakiongozwa na Secretary General wetu Moitalel Ole Kenta ambaye ako huko, na pia viongozi wenu wa pande hii wengi, Mheshimiwa Angel Mbuthia, Bwana Saki Kinuthia, Bwana Jackson Ngoima, Dan Mwangi na wale wengine ambao wako hapa, viongozi kama Salome Gikonyo, Wakili Wairegi, Anthony Ngure, Philomena Njeri na wengine wengi. Tuko pamoja na tutaandamana na wenzetu. Na pia nimeandamana na Senator Richard Onyonka na wale wengine ambao ni viongozi tumekuja hapa. Chairman wetu wa Jubilee Mheshimiwa Kemosi, Bwana Eric Changanya kutoka Nairobi, viongozi wetu wote, hata Mheshimiwa Asanyo na wale wengine. Asante sana, na tutazidi kuungana sisi wote pamoja. Mwenyekiti wetu kutoka Kiambu na naibu Secretary General wetu Bwana Saak Kinuthia. Asanteni sana. Thank you very much.
Haya. Asante sana. Tuko with our cousin Dr. Stephen Kalonzo. Wewe wapi hiyo microphone? Lete haraka.
Thank you. Naivasha hoye! Naivasha hoye! Hata mmeona dada yangu Martha Karua, mpigieni makofi. Wekeni tu mabango chini. Na hapa Naivasha nyinyi mnachangia pakubwa. Nyinyi mnafanya kazi kwa maua, mambo Europa, kila mahali. Na nyinyi mmemkataa. Wangapi wanasema amekataa Ruto? Basi ninaandamana kwa upande wa timu ya Wiper. Atokee hapa Mheshimiwa Robert Mbui, ndiye kiongozi wa wengi kwa bunge, kwa sababu yule mkora Junet aliwacha kazi. Kwa hivyo mheshimiwa, hapo tu, Mheshimiwa Robert Mbui, inua mikono, majority leader kwa bunge. Tuko na Mheshimiwa Paul Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi, ako Mheshimiwa Musa Kiaba.
Tuko pia na Thomas Mwangi, seneta mtarajiwa. Nadhani yule bwana Resta Riggy G. Yule bwana Rasta ndio huyu. Alafu tuko na Gloria Mwende, watatambulikana pale au watakuja kujitambulisha na ma MCA aspirants wengi sana. Harambee! Harambee! Kweli Kenya imeamua. Asanteni sana watu wa Naivasha.
Haya, tuko na dada yetu, gava yetu, mama wetu, Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua.
Kidogo.
Haya, wewe fungua njia hapo. Fungua njia hapo, peana microphone.
Naivasha oye! Naivasha oye! Mambo sio poa, ni one term bana. Mambo, mambo, asanteni, mumetokelezea vilivyo. Mimi na furaha nikiandamana na ndugu zangu kuja hapa Naivasha kuwaambia Kasongo lazima awe ni one term, na kuambia Kasongo pia hatutamruhusu kuendelea kutenda maovu katika nchi yetu. Hizi ziwa lenu Naivasha ni dhahabu. Wengi wamejitajirisha kutoka kwa ziwa Naivasha. Hii maua yote inalimwa na maji ya ziwa Naivasha, lakini hiyo utajiri wote inapita watu wa Naivasha na watu wa Nakuru. Tumekuja kuwahakikishia serikali ya Alternative United Government ndiyo itawarudishia utajiri wenu na muweze kuishi maisha bora. Tutalinda maisha ya kila mtu. Na mimi nimeona hapa iko kijana ameuliwa. Hii mabango inasema Paul Kimaru. Yes, yes, yes. Okay. Harambee. Inasemekana ameuliwa na polisi na wakaenda kumtupa kule. Sisi tunataka upelelezi wa ukweli by IPOA na mashirika ya haki za kibinadamu, haki ya Paul Kimaru ipatikane. Mimi nataka kuwakumbusha, mnaona huyu mama tuko na yeye hapa, huyu ni Jane Gituku, MCA wa Maela. Watu wa Vuvuzela asanti, watu wa Vuvuzela asanti, wacheni tusikizane. Watu wa Vuvuzela tafadhali. Huyu MCA Jane Gituku wa kule Maela amepigania vilivyo shamba ya Ndabibi ambayo mnanyang'anywa na Kasongo na watu yake. Mimi nimefurahia ndugu yangu Riggy G ameiongelelea. Mimi ndio wakili yule anaongoza mawakili kutetea hiyo shamba. Ujumbe kwa Kasongo na watu wake, hutachukua ardhi ya Maela, tuko hapo na tunalinda. Hatutakuruhusu kunyang'anya wananchi mali yao. Sisi tutarudisha afya bora kwa wananchi, sio SHA, SHIF. Tutarudisha ile mnaelewa ya NHIF, ile inasaidia kila mtu. Sisi tutawarudishia elimu bila malipo, kwani kodi yako itasimamia hiyo elimu. Muelewe, mimi nimekimbizana na hayati Moi na tukamshinda, tukaleta Kibaki. Nimekaa kwa serikali ya Kibaki na tukawahudumia nyinyi. Hata nilipotoka kwa serikali niliendelea kuwahudumia nikiwa mbunge. Nimeona serikali ya Uhuru wakati alifanya kazi ya kusaidia wananchi tukamuunga mkono. Wakati alileta BBI nikasema hapana, hiyo si nzuri. Mwishowe tukawa na mzee Raila, Tukaja hapa tukamwambia ya kwamba Kasongo ni sumu. Wengi hawakusikia. Harambee! Tulielewa, mimi personally nilielewa Kasongo ni sumu. Sasa sote tumeelewa. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Hata wakati kinara wangu mzee Raila mwenda zake alienda kwa Kasongo, nilimwambia mimi sibanduki. Mukumbuke ya kwamba nimesimama na Kenya na nitaendelea kusimama na Kenya mpaka dakika ya mwisho. Ya mwisho kabisa, tumeapa tukiwa upinzani, yule atachaguliwa kupeperusha bendera ya urais tutamuunga mkono sisi sote. Pia kwa maoni yangu, hii ni maoni yangu, kwa viti zote tusimamishe mtu mmoja, ndivyo tupambane vilivyo na Kasongo, sababu yeye ni mwizi. Mimi nataka kukuambia kuondoa Kasongo sio kusema one term peke yake. Chukua kura, tayarisha kura, piga kura na linda nini? Tunamwambia ujumbe kwa Kasongo, unaweza kuiba by election, lakini hutaweza general election. Tumekupima, tumejua njia zako, tutakuangusha wewe. Na mimi natetea haki kwa jumuiya yote. Juzi nilikuwa kule Uganda kutetea Besigye, Tanzania kutetea Tundu Lissu, mama mchafu akanifurusha. Lakini hatubanduki, tunawaambia jumuiya ndio yao, Kenya ni ya wananchi, sio ya Ruto. Asituletee wakora na kuwapatia passport ya Kenya. Ambia aende asiende, aende asiende. Niendelee kutambua huyu naye ni deputy party leader wa PLP, Professor Kagwanja. Na huko kwa PLP tunasema, nikisema PLP, PLP ni People's Liberation Party. Tulibadilisha jina ya NARC Kenya ikawa PLP. Nikisema PLP, sema tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Hatuwezi kujikomboa bila kuungana. Kuungana tukiwa na taratibu na tupendane tukiwa vyama vya upinzani. Usijaribu kununua kofia ya PLP ndivyo yako ivaliwe. Tukianza ukora mapema hivi hatutatoboa wananchi. Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante. Harambee. Wacha tumkaribishe kiongozi wetu, our cousin kutoka Mulembe, the Honorable Eugene Wamalwa. Haya, microphone hapo kwa kiongozi. Harambee. Tunaendelea vizuri. Naivasha oye! Muko tayari Naivasha? Tukomboe Kenya. Tumfukuze Kasongo aende nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Kasongo. Tunaendelea vizuri. Na tukimaliza, kwa sababu safari ni ndefu. Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Naivasha harambee! Harambee! Kasongo! Zakayo! Hebu nione watu wa one term, one term. Kwanza niseme poleni watu wa Naivasha. Niko na ndugu yangu MCA hapa anaitwa Palanga, yule wa Olkaria. Aliniambia kulikuwa na mafuriko kule, mmepoteza watu wanne. Na akanieleza ya kwamba kwa hao kuna Mluhya, kuna Mjaluo, kuna Mkamba, kuna Mkikuyu, na hiyo inaonyesha hapa Nakuru, hapa ndio Kenya ndogo. Sawa sawa? Vile mmetuona tumeingia hapa, mumeona viongozi kutoka Kenya nzima. Bwana Matiang'i na timu yake ya Jubilee tumekuwa Kisii, mmemwona? Karua na PLP wako pale.
JB Muturi na DP wako hapa. Manrigi G na DCP wako hapa. Steve Kalonzo na Wiper wako hapa. Na Wamalwa na DAP Kenya tuko wapi? Mumetukaribisha. Tunakuja kusema huyu jamaa anaitwa Kasongo anasema eti sisi wote hatuna akili, eti sisi hatuna ajenda, ati sisi hatuna mpango. Leo nataka nimwambie sisi tuna ajenda moja tu, na ni kukomboa na tumpeleke nyumbani one. Na sababu ya huu ukombozi, lazima tukomboe Kenya kutoka unyakuzi wa mashamba. Hapa Naivasha, si shamba la Ndabibi alinyakua? Tumesema kukomboa Kenya hii kutoka kwa uporaji wa zile mali za umma. Amejaribu kuuza uwanja wetu wa JKIA. Hii KETRACO stima mnaona hapa alikuwa ameuza. Sasa nataka kuuza hata ile M-Pesa ile ninyi mnatumia hapa, Safaricom, ati anataka kuuza. Aende asiende? Ako anauza passport za Kenya, anauzia mamluki wa kule RSF Sudan, ako anauza vitambulisho zenu, na sasa ameanza kuuza vijana wa Kenya waende wawawe Urusi, vijana wa Kenya wanawawa Ukraine, vijana wa Kenya juzi amewapeleka Haiti wakarudi maiti. Sisi tumesema enough is, na sisi sote tumeungana kumwambia aende nyumbani. Mtatuunga mkono? Vijana mpo? Naivasha majenzi mpo? Sisi tumekuja kuambia sababu anawatafuta ninyi. Eti anawaletea ile pesa ya Nyota, eti anunue vijana wa Nakuru wampigie kura. Leo nataka niwaambie vijana wa Naivasha na Nakuru, wakileta pesa ya Nyota sio ya Ruto. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni yenu mkule, sawa sawa. Mchukue pesa, lakini zaidi mchukue vitambulisho, mchukue kura. Mwezi wa 3 tuko na mass voter registration. Mtachukua kura, tumpeleke Kasongo nyumbani. Hata akileta Nyota, Ruto bado ni one. Hata akuja na jua, Ruto ni one. Hata akuja na mwezi, Ruto ni one. Hebu nione one time, one time. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante. Harambee. Nataka tuelewane. Weka hivyo mbango chini. Wacha hivyo mbango. Si mnajua hii shamba ni ya Leri?
Hello.
Si ilikuwa watu wetu wanafanya biashara hapa? Wakafukuzwa. Ile building ni ya Kasongo. Hii ni ya Soprano. Ile ni ya Kimani Ichung'wah. Hizi manyumba tutakuja kuchukua tukichukua serikali. Ni wezi si wezi? Ni wezi si wezi? Wewe Kasongo, ulibomoa hoteli hapa ya mtu ya Naivasha. Watu ya Naivasha walikuwa wanafanya biashara hapa. Umekuja umenyakua manyumba mkiwa na Susan Kihika na Kindiki na Ichung'wah. Sasa Naivasha imekuwa yenu. Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8, kura ikihesabiwa, manyumba itarudishiwa watu ya Naivasha. Harambee!
One time.
Ni wezi si wezi?
Wazi.
Sasa haraka haraka nataka wabunge waseme jambo, si ndio?
Hapana. Kiongozi.
Sitaki mtu apitishe half a minute.
Niko na moja ya kusema.
Karungo Thang'wa, wewe utasoma taarifa baadaye, ngoja kidogo. Wewe ndio utakuwa mwisho usome taarifa.
Niko na kitu ya kusema hapa.
Haya, weka wapi mheshimiwa Naivasha? Mheshimiwa wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara.
Watu wa Naivasha mjambo. Kiongozi, mimi nataka kuleta ujumbe kutoka Meru.
Nani huyo? Haya, ngoja kidogo Jane Kihara. Tuko na Captain Mithika Linturi kutoka Meru. Captain Linturi, endelea.
Naivasha oje! Naivasha oje! Mimi sio mtu wa kuongea muda mrefu. Nimefika hapa kuungana na ndugu zangu kuleta ujumbe kutoka pande ile ya Meru. Na ujumbe ndio hii. Watu wa Naivasha, huyu Kasongo mnajua vile mbaya ametusaliti. Vile Kasongo mnajua tunataka kumpeleka nyumbani. Kile kitatuwezesha ni kuungana kwetu pamoja, kushirikiana pamoja, sababu umoja wetu ndio nguvu. Na watu wa Meru wameniambia niwaelezee, nyinyi mshunge huku,
Na musiwe na wasiwasi. Ile story ya kuleta Soprano akifikiria ataweza kugawanya mlima wetu haitawezekana. Muko tayari tushikane pamoja? Muko tayari tuungane? Tupeleke Kasongo nyumbani? Harambee!
Asante.
Kasongo aende ama asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. The Honorable Jane Kihara, mjumbe wetu wa hapa Naivasha.
Nini?
Naivasha oye!
Jambo.
Naivasha oye! Chama yenu hapa ni gani Naivasha? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP nasema sikiza ground. DCP! DCP! Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP.
Asanteni sana.
Wapi, wapi?
Mimi Ole Kamwaro ninawaletea salamu kutoka Narok Masaini.
Microphone ya Jane Kihara.
Mmezipokea? Mmezipokea? Mmepokea salamu ya shemeji yenu? Huko Narok tunasema ni one Narok. Na mliona vile tumekaribisha Riggy G.
Tafadhali wewe unapeana microphone. Wewe unapeana microphone, leta microphone hapa kwa Jane Kihara. Nani yako na hiyo microphone? Can we have more microphones? Ikaribie. Leta microphone hapa kwa Jane Kihara. Naivasha oye! Naivasha oye! Mumefurahi kuona wageni? Si ndio? Tunataka tumalize kwa sababu lazima tufike Nakuru. Lazima tufike Nakuru. Jane Kihara, have a minute, please. Have a minute.
Asante Naivasha eh! Naivasha! Naivasha eh! Leo mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sababu tuna wageni. Tulikuja kupokea Riggy G na wageni wake, si ndio? Mnafurahi kuwaona. Mimi yangu ni kusema, Your Excellency, vile umesema wale watu walitolewa hapa wafidiwe kwa sababu bado wanahangaika. Number 2, Your Excellency, hapa tuko na DCC ambaye kazi yake ni kuhangaisha hustlers hapa. Anawashika watu wa bodaboda, mama anauza pale kwa ofisi yake, anafukuzwa na anapelekwa jela. Ati ameletwa anicheki. This is mimi, kuna mtu anaweza kunicheki kweli? Kuna mtu anaweza kunicheki? Hata anaharibia mkubwa wake. Harambee! Kazi nimewafanyia kazi na bado niko ofisi. Your Excellency, thank you for coming. Asante sana watu wa Naivasha. Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you. Senator wa Makueni, Mheshimiwa Dan Maanzo. Have a minute.
Harambee! Kasongo aende asiende? Huko Makueni tumesema ni one term. Harambee! Ile nawaomba vijana, kura itaandikwa. Tafadhali tuchukue vitambulisho kwa wingi, tuchukue kura ndio tuwe na ile silaha ya kupiga Kasongo risasi pale kwa ballot paper. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa wa Kigumo James Munyoro, sema jambo.
Harambee! Naivasha oye! Mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza, mlitufurahisha sana kwa kuchagua Jane Kihara.
Jambo moja tu mheshimiwa, pana mawili.
Mutumia wanyu nĩ njamba na nĩwe ũtũtongoretie agatuonia njĩra na ambirie kũnegena nĩ Kasongo tene. Mtamchagua tena?
Asante.
Ya mwisho, Kasongo must go. Murang'a tunasema lazima aende, aende asiende.
Thank you.
Asante.
Haya, mheshimiwa wa Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago.
Naivasha oye! Vijana mko? Vijana fire! Vijana fire! Mimi nimekuja hapa kusikiza ground ya mavijana. Vijana mko? Mnajua Kasongo venye ametesa mama zetu, si ni kweli? Anawapiga hadi kwa kanisa na watoto, si ndio?
Na mnajua wenye ametua sisi kama majenzi, si ni kweli? Sasa next year tuko na date na Kasongo, si ni sawa?
Asante mheshimiwa.
Tarehe 10 mwezi wa 8 tunampiga top shot hadi Sugoi, akwenda Sugoi, top shot, top shot, top shot, top shot.
Thank you. Thank you, thank you. Thank you.
Asanteni sana na Mungu abariki.
Thank you. Mheshimiwa wa Roysambu, Mheshimiwa Kamanda Mwafrika.
Jeshi power! Jeshi power! Jeshi power! Harambee! Mimi niko na breaking news ya kupatia Kasongo nikiwa hapa Naivasha. Ningependa nimjulishe Kasongo ya kwamba kama Naivasha wamesema ni one term, hii imeenda. Hii imeenda. Imeenda haijaenda. Harambee!
Asante, thank you. Mheshimiwa wa Embakasi Central, Major Donk wa pale Kayole. One half a minute.
Harambee! Harambee! Nani ameua vijana? Nani amesema vijana wapigwe risasi? Kule Kayole tunasema one term. Hapa Naivasha mnasema nini? Harambee!
Asante, thank you. Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Naivasha oye! Watu wetu mpo? Huku mnasemaje? Huku mnasemaje? Kumbe mko kama Murang'a kwetu. Watu wangapi wanasema Kasongo ende ende ende?
Thank you.
Hatuna nafasi no karwimbo ndĩrĩmũruta o twauga mũkauga William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũma nĩ mũkwenda hanini reke ĩmwe William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩ ĩna nĩ ũndũ wa kũraga ciana citũ William Ruto.
Asante, thank you, thank you.
Asante sana.
Mjumbe wa Kathiani, the Honorable Boy, ambaye ndio leader of minority in the National Assembly. Mjumbe wa Kathiani.
Harambee! Sisi kama Wiper tunafanya kazi ile Wiper inafanya kwa gari, kupanguza uchafu yote. Tumesema tutawipe uchafu yote kutoka Kenya hii, tutawipe wizi yote kutoka Kenya hii, tutawipe uongo wote kutoka Kenya hii, na 2027 tunawipe Ruto kutoka State House, tunapeleka yeye Sugoi.
Thank you. Asante. Senator wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua. Afuatwe hapo na Mheshimiwa wa Kajiado North.
Harambee! Harambee! Naivasha nyinyi mmesema ni one term. Harambee! Tunaambia Kasongo tukiwa hapa Naivasha ya kwamba 2027 yeye athiage kagatia. Ati athiage kagatia. Hata sisi tumesema harambee!
Asante. Thank you. Mjumbe wa Kajiado North pale kwa Saitoti, the Honorable Onesmus Ngogoyo.
Naivasha mjambo? Naivasha mko poa? Mimi niko na jambo moja tu. Mumeona tukikosoa Kasongo kwamba anapatia watu wa nchi za nje passport, anatuambia sisi ni mafala. Katikati yetu na Kasongo, nani fala? Nani fala? Nani fala? Ni one time, si one term? Asanteni Naivasha.
Haya, Mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia.
Harambee! Harambee! Naivasha! Naivasha mnasemaje? Naivasha mnasemaje? Susan Kihika, Kasongo, Ichung'wah, Harambee! Mwĩre Susan onake no gakamĩra thĩ.
Haya, nataka nimuoneshe wajumbe wanataka viti. Kiti cha gavana unasema jina na kiti unataka. Wapi gavana? Haya, unasema jina yako na kiti unataka haraka.
Harambee! Mimi CPA Mwangi napeleka Susan nyumbani. Mutanisaidia? Mutanisaidia?
Asante.
Harambee!
Thank you.
Thank you.
Haya, next gavana. Gavana, gavana, goja goja mama. Gavana, gavana, gavana. Yule anataka kiti ya gavana hapo. Kiti ya gavana.
Harambee! Harambee! Ibrahim Karanja, gavana wa Nakuru County. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Senator Nakuru. Senator Nakuru. Yule anataka kiti ya senator hapo, jina na kiti.
Harambee!
Jina langu Dr. Peter Mbae, mimi naomba kiti ya Senate ya Nakuru County.
Asante.
Tutashirikiana, tutaendesha Nakuru mbele. Asanteni sana.
Thank you. Next. Next, kiti ya senator.
Harambee! Naitwa Wakili Lawrence Karanja, Senator Nakuru 2027. Kasongo ni one.
Asante. Thank you. Next. Senator next.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Thomas Mwangi, naomba kiti ya Senate. Harambee!
Asante. Thank you. Next Senate. Haya, patia microphone.
Harambee! Mimi ndio Economist Sami Moraya, Senator wa Nakuru 2027 na chama ya DCP.
Asante.
Harambee!
Haya, women rep. Women rep hapo Nakuru. Haya, senator.
Naivasha hoi! Naivasha hoi! Huyo ni Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother, nawania kiti ya seneta Naivasha. Harambee!
Asante. Women rep. Haraka haraka, women rep, unasema jina na kiti unataka. Haya, tulia hapo.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Millicent Omanga ama Mama Miradi. Nasimama Women Rep kule Nairobi.
Asante.
Nairobi tunasema one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje?
Thank you.
Hebu nione one term, one term, one term.
Thank you. Haya, wale wa Nakuru, women rep Nakuru. Haraka haraka.
Harambee! Harambee! Assumpta Wangui wa Moirore aka Kufa Makanga, Kufa Dereva.
Thank you. Asante sana. Next, women rep. Haya.
Harambee! Harambee! Gen Z, Gen Z, wamama hai. Asante Your Excellency, karibu Naivasha. Asante kwa kutupatia nafasi kama Gen Z. Mimi ni aspirant women rep Narok County 2027. Gen Z mchukue kura. One term siku zombo. One term, one term, one
Asante. Thank you. Next. Women rep next hapo.
Harambee! Watu wa Naivasha mko? Mimi naitwa Mombi Macharia na ninaomba simu si Harambee! Si mashamba ya maua imefungwa. Si vijana tumekosa kazi. Harambee!
Asante. Member of Parliament, Mheshimiwa Naivasha, yule anataka MP Naivasha.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Wakili Njoroge, kiti cha MP Naivasha. Asanteni.
Haya, wewe Vuvuzela goja. Member of Parliament Naivasha. Vuvuzela goja kidogo.
Jubilee! Dawa ya Naivasha, naitwa Wakili Wairegi. Jubilee!
Jina na, haya, next MP Naivasha. MP Naivasha.
Harambee! Wacha tuambie Susan Kihika na Kasongo.
Wewe sema jina na kitu unataka.
Mundu kumundu, mimi naitwa Captain Peter Kihiko, nasimama kiti cha MP Naivasha.
Haya. Sema kitu unataka na jina tafadhali.
Harambee. Mimi naitwa Joseph Mbatia ama Mwalimu, MP Naivasha.
Naivasha oye! Naivasha oye! Oscar Mapesa nasimama kiti ya Hell's Gate MCA.
Asante.
Oye! Harambee! Harambee!
Kiti ya MP. Harambee!
Asante. Haya, last one there ndio nipatie waheshimiwa wamebaki hapa. Haya, niko hapa na Gacheri Gaito kutoka Kirinyaga.
Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka nihakikishie William Samoei Ruto tuko tayari. Mwaka ukifika na siku ikifika kumpeleka Sugoi, mko tayari? Mko na kura vijana? Mungu awabariki.
Asante. Niko na kijana yetu kutoka Nyandarua, Senator John Methu.
Maiki yaku nĩ ũraiguĩka wega.
Oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha harambee! Mimi nataka nikisema harambee, sema one term kubwa. Tumefika Naivasha. Iko watu walisema hatutafika Naivasha. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Naivasha harambee! Bado nataka nikisema harambee, weka kidole juu, inua kofia DCP, sema one term. Naivasha harambee! Naivasha harambee! Naivasha harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Naivasha oye! Siku ya Jumatatu, on Monday na Tuesday na Wednesday, sisi tulikuwa huko Kisii. Tulikuwa huko kazi ya kuharibia shetani jina. Watu ya Kisii walituambia mambo tatu. Jambo ya kwanza, walituambia hapo Kisii Kasongo ni one term. Jambo ya pili, walitupatia kiongozi Dr. Fred Matiang'i kama kiongozi wa Wakisii na mwenye atasimamia kiti ya president. Jambo ya tatu, wakatuambia huko kwao wako na chama yao, chama inaitwa Jubilee. Sasa mimi nimekuja nyumbani, nataka na nyinyi niwaulize, chama hapa ni gani? Hapana, hapana, hapana. Sema kwa sauti, chama yetu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wacha nione watu wa chama DCP, DCP. Swali ya pili, swali ya pili, hapa Naivasha kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Nionyesheni kiongozi wetu ni nani? Wacha nione watu wa Riggy G, wa Riggy G. Swali ya tatu. Swali ya tatu, Naivasha oye! Naivasha oye! Swali ya tatu. Wewe mtu wa vuvuzela, ngoja. Ngoja kidogo ndio watu tuelewane. Tulipotoka huko Kisii, tulipatiwa Dr. Fred Matiang'i kama presidential candidate. Na sisi watu wa hapa, watu ya Naivasha, watu ya sehemu hii, mutakubaliana na mimi tupatiane kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende asimame kiti ya president. Asimame kiti ya president. Wapi watu wanasema asimame kiti ya president? Kwa hiyo hapa walikuja hapa watu wakorofi sana. Walikuwa wamekuja hapa wanasema hatutafika Naivasha.
Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Naivasha oye! Naivasha tumekubaliana. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Swali ya mwisho. Watu wa United Alternative Government wakikaa chini wakubaliane, mtu anaitwa Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana, mtu anaitwa Kasongo ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Wacha nione kura ya Riggy G. Wakikubaliana, swali ya pili, na usikize sawa sawa. Wakikubaliana, Kasongo ashindane na Kalonzo, mtachagua nani? Wakikubaliana, Kasongo ashindane na Matiang'i, mtachagua nani? Wakikubaliana, Kasongo ashindane na Martha Karua, mtachagua nani? Wakikubaliana, Kasongo ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Wakikubaliana, Kasongo ashindane na JB Muturi, mtachagua nani? Kwa hivyo tunataka kuambia viongozi wetu, kazi ni kwenu, msikizane, mtupatie mtu mmoja, sisi tutachagua yeye. Na mkishindwa kuelewana, hata mimi mnaweza kuniwachia, hakuna shida. Naivasha oye! Swali ya mwisho. Sikiza, wacha vuvuzela. Sitaki waanguke. Kwa bahati mbaya wakisikizana, Kasongo wacha nione kura ya mbuzi. Asanteni sana.
Mimi AM asubuhi na mapema, the defense unit ya Rigathi Gachagua hapa Lakeview Ward, nimesema wewe Getungati hapa ni kwako, na mwenye hakutaki aende kwao. Waende wasiende?
Asante.
Waende wasiende?
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Haya, sema. Mpatie hapo, mpatie. Patia huyo jamaa hapo. Sema, endelea, endelea. Haya, wewe chukua hii microphone sasa, wewe shuka. Wacha niite Karungo wa Thang'wa atusomee taarifa ya habari. Haya, nyinyi mshuke sasa.
Hey, hey. Naivasha hoye! Naivasha hoye! Mimi nimesimama hapa, naitwa Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, na tumefika hapa Naivasha. Tumefika hatujafika? Sasa ile maneno nimesikia, Kasongo amesikia Riggy G ako Naivasha, Kasongo amesikia Wamalwa ako Naivasha, amesikia Matiang'i, amesikia Kalonzo, akamaliza mkutano yake akaenda kwa TV. Situmujibu sasa, situjibu Kasongo nigetha cai ũcio aranyua yao aiguage cama gĩtũngũrũ. Sijui kamera ni gani ile, kamera ndio ile Kasongo anaangalia. Ndĩrenda tũmuorote tũmwĩre wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe tunakutoa kwa kiti na tumeamua hiyo, na sisi tumekubaliana hiyo. Harambee! Watu wa Naivasha nionyesheni harambee! Harambee! Kama wewe uko na kofia ya DCP, tena unaweka juu DCP, DCP imefika hapa Naivasha. Na ya mwisho tuthome mohoro mayao ithe ndĩigua ũrĩa gwathiĩ we mũndũ wa vuvuzela amba ũtige mohoro mathikagĩrĩria andũ makirĩte githĩ tiguo? Tuthome mohoro, tũmathome.
Nĩ mohoro kuma mwena wa Naivasha ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Naivasha ũmũthĩ nĩ mera Kasongo ona angĩriũkia Dedan Kimathi no makamũinũkia. Simamo ndio hayo. Oro kahinda-inĩ kau andũ a Naivasha nĩ maiga atĩ kĩama kĩrĩa kĩrarĩa ti kĩngĩ nĩ DCP. Oro kahinda-inĩ kau nĩ mera gavana wao Susan Kihika amenye atĩ atongoria othe a United Opposition ũmũthĩ me Nakuru na marĩkinya nginya Nakuru City thĩinĩ wa taũni. Tutafika, tutafika. Mũtongoria witũ wa kĩrĩma nũ? Rigathi Gachagua. Harambee! Asanteni sana, nawapenda.
Haya, asante sana watu wa Naivasha kwa makaribisho. Thank you very much. Mungu awabariki. Tunaelekea Gilgil, tuende Nakuru. Mnataka tukuje tena? Harambee! Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Thank you very much watu wa Naivasha, asanteni.